Mtazamaji ambaye unatizama kipindi hichi maalumu kabisa, kipindi kwa ajili ya maonyesho ya Nane Nane, maonyesho ya wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi. Hivi sasa basi tumekuja sehemu ambapo kuna taasisi mbalimbali zilizo chini ya Wizara ya Kilimo, na hapa tumekuja moja kwa moja kuzungumza na Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea nchini Tanzania, TFRA. Kama ambavyo unajua kwamba kilimo hakiwezi kuwa kilimo, na wataalamu siku zote wanasisitiza matumizi sahihi ya mbolea, na ni lazima mkulima ambaye unataka kutumia tija utumie mbolea. Tunaenda kuzungumza basi na mkurugenzi mkuu, yeye atuambie wamekuja hapa wakiwa na malengo gani, lakini kabla ya hapo atuambie basi kidogo TFRA ni nani na majukumu yake ni yapi. Karibu sana mkurugenzi, labda si vibaya tukianza kwa kujitambulisha tena.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Daktari Stefan Ngailo, ni mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea ya Tanzania. Mamlaka yetu ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania imeanzishwa kwa sheria ya mbolea namba 9 ya mwaka 2009 na inatekelezwa kwa kanuni zake za mwaka 2011 na marekebisho yake yaliyofanyika mwaka 2017 ambapo pia yaliingiza kanuni ya ununuzi wa mbolea kwa pamoja. Majukumu makuu ya taasisi ni kusimamia na kudhibiti ubora wa mbolea zote zinazotengenezwa, zinazoingizwa, zinazotumika na kusambazwa hapa nchini. Tunadhibitije? Tunadhibiti kwa kusajili kwanza mbolea zote zile zinazotengenezwa na zile zinazoingizwa kuzisajili, alafu pia kusajili wauzaji wote, kusajili pia watengenezaji, kusajili wasambazaji, kwa ujumla maghala pia mbolea zinapohifadhiwa kwa zote zinatakiwa zisajiliwe. Na pia kwa hiyo pia tunadhibiti kwa kufanya ukaguzi wa mara kwa mara kwa kutumia maafisa kutoka mamlaka na pia wakaguzi ambao tumewapa mafunzo walio kwenye ngazi ya halmashauri. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba mbolea inayofikia mkulima inafikia katika ubora uliowekwa na shirika la viwango nchini. Na pia jukumu lingine ni kutoa elimu kwa wadau wetu kwa kushirikiana na halmashauri zetu, pia kutoa ushauri kwa taasisi mbalimbali ukianzia na serikali yetu kuhusu masuala yanayohusu mbolea na kushirikiana pia na taasisi mbalimbali zinazohusiana na mambo yanayohusu mbolea hapa nchini kwetu.
Sasa labda hebu tuwaambie, tunaona kwamba kuna mbolea ambazo zimekuja, kama unaweza ukagusia na kwa nini nimechagua kuja na mbolea hizi hapa katika maonyesho ya Nane Nane.
Asante ndugu mtangazaji. Hapa kimsingi tumekuja kuonyesha mfano kwamba tuna makundi naweza kusema makuu mawili ya mbolea. Kuna mbolea zile za kupandia ambazo zipo hapa tumeziweka kwenye kama mfano, na pia kuna mbolea za kukuzia. Mbolea za kukuzia ziko zile ambazo ziko kwenye fomu ya bisi, au pia kuna mbolea ambazo ziko kwenye hali ya kimiminika kwa maana hizo wanaita booster. Kwa zote hizi ni mfano tu, lakini kwa ujumla hapa nchini tumesajili zaidi ya mbolea aina 260, zaidi ya hapo tumesajili na zinatumika katika maeneo mbalimbali hapa nchini na kwa mazao mbalimbali na kwa hatua mbalimbali za ukuaji wa mmea. Kwa mfano kuna mbolea ya DAP ambayo ni ya kupandia, kuna urea ambayo ni ya kukuzia, na kuna mbolea zingine mabusa mengi ambayo pia yanatumika kwa ajili ya mmea unavyokuwa kwa ajili ya kukuzia, na pia na wengine kwa ajili ya mmea unavyochanua uweze kuchanua pia. Ziko za aina mbalimbali.
Sawa. Labda hivi sasa tuzungumzie hali ya upatikanaji wa mbolea, kwa sababu tunafahamu kwamba wakulima wote ili waweze kuwa na tija ni lazima watumie mbolea, na mmekuwa mkiwasisitiza matumizi sahihi ya mbolea zaidi mlizozisajili. Hali ipoje ya upatikanaji wa mbolea?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kabla sijaja kwenye hali ya upatikanaji, niseme kwamba ni kweli tuko hapa Nyakabindi, lakini pia tuko Mbeya, tuko Ngongo Lindi, tuko Themi Arusha na pia tuko Morogoro. Kwa hiyo wananchi hasa wakulima wakija katika mabanda yetu watapata elimu inayohusiana na mbolea, ikiwemo pia utaratibu wa kujisajili kwa muuzaji au mtengenezaji wa mbolea na pia utaratibu wa kusajili mbolea. Nikija kwenye swala lako la hali ya upatikanaji, kwa ujumla hali ya upatikanaji wa mbolea nchini kwa sasa ni mzuri sana, kwa sababu tulivyomaliza msimu uliopita 2019-20 kuingia mwaka huu, msimu huu, msimu wa tuseme mwaka wa fedha 2020-2021, tumeingia na bakaya zaidi ya tani 219,000. Hiyo ni mbolea inatosha kwa kuanzia. Na zaidi ya hapo kuna mbolea ambazo zimeingia kwa mfumo wa ununuzi wa mbolea kwa moja BPS. Tayari kuna meli ilishaingia tarehe 26 mwezi wa 7, meli ya mbolea kupandia ilikuwa na tani 31,500. Hii mbolea imeshapakuliwa na tayari imeshafika vijijini. Na juzi tarehe 5 meli ya mbolea kukuzia tani 23,991 imeingia, na leo nategemea kwamba itatia nanga tayari kwa ajili ya kuanza kupakuliwa. Kwa hiyo ni dalili kwamba mbolea iliyopo upatikanaji sio shida, mbolea inatosha, ila tu kikubwa ambacho nitoe rai kwa wakulima wetu na wananchi kwa ujumla kujiandaa Wakulima kadri watakavyoweza, kwa sababu tuna uhakika mbolea ipo ya kutosha na itaendelea. Azma yetu na serikali pia na bodi yetu na kisha kwamba swala la mbolea kutokupatikana hilo liwe ni historia, kwamba mbolea iwepo. Kuna waziri wetu mmoja nakumbuka alikuwa ni Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, wakati akiwa Wizara ya Kilimo alisema kwamba anataka pembejeo zipatikane vijijini kama soda inavyopatikana. Kwa ndio azma yetu ya kwamba mbolea pia zipatikane kwenye kila kijiji. Kwa sasa hivi nakumbuka tuna vijiji zaidi ya 12,000. Kwa tunataka kuwezekana kwenye kila kijiji kuwa na muuzaji wa mbolea. Kwa ndio azma yetu na tunalenga huko. Lakini zaidi, ili kuimarisha zaidi upatikanaji wa mbolea, tunahamasisha uwekezaji kwenye viwanda vya ndani. Kwa sasa ni kwetu tuna viwanda vichache. Tuna mtengenezaji mkubwa ni mmoja, kiwanda cha Minjingu, lakini kuna watengenezaji wadogo wanaotengeneza mbolea za maji. Lakini pia azma yetu ni kuhimiza wawekezaji wengi zaidi ili waweze kuwekeza katika utengenezaji wa mbolea hapa nchini. Hiyo ndio azma yetu. Ifike mahali kwamba kwa sasa tuna asilimia zaidi ya 90% zile mbolea inatoka nje. Ifike mahali kwamba 90% ya mbolea inatengenezwa hapa ndani. Ikifikia mahali hapo ni maana kwamba upatikanaji utakuwa hakika, alafu pia hata bei pia inaweza ikapungua zaidi. Na nasema kwa sababu soko la mbolea hapa nchini ni kubwa hapa ndani, na hata pia nchi zinazozunguka pia zina mahitaji makubwa sana ya mbolea na zinategemea sana kwa sababu bandari yetu ya Dar es Salaam. Kwa hiyo zinaingia hapa nchini afu zinasafirishwa kwenda nje ya nchi. Lakini sisi wenyewe tukitengeneza hapa itakuwa ni fursa nzuri kwetu kwanza kuongeza uchumi, kwa maana tutatoa ajira, watu watalipa kodi na pia tutapata fedha za kigeni kwa kuingiza mbolea, kwa kuuza mbolea nje ya nchi. Kwa hiyo nitoe heshima kwa Watanzania ambao wanaweza kawekeza na hata pia wageni kutoka nje ya nchi ambao wanaweza kawekeza katika ujenzi wa mbolea, nawakaribisha sana. Sisi kama mamlaka tumeandaa mazingira mazuri sana kwa wawekezaji kuweza kuwekeza pasipokuwa na bughudha yote ile. Usajili wa mbolea na usajili wa watengenezaji wa mbolea kwetu kwanza ni bure, au pia hatuna urasimu wote ule. Maadamu akifuata utaratibu, ni ndani ya muda mfupi tutakuwa tumekamilisha utaratibu wa yeye kumsajili. Kwa ni wahakikishie wakulima kwetu kwamba upatikanaji wa mbolea ni mzuri na utaendelea pia kuwa mzuri, tutazidi kuboresha zaidi. Na pia azma pia ni kwamba sio upatikanaji wa mbolea tu, ila ni mbolea bora kwa wakati na kwa bei nafuu. Na hii tutalifikia kwa kufuata mfumo ambao serikali imeweka, mfumo wa ununuzi wa pamoja ambao kama tunasema ni hiyo ni ya muda, njia tutatuza muda mfupi. Wakulima tuseme wananchi kupitia vyama vya ushirika wakiingiza kwa mfumo huu watapata mbolea kwa bei nafuu chini ya bei elekezi. Kwa mfano kwa msimu huu kuna vyama viwili vimeingiza mbolea kwa mfumo huu. Chama cha wakulima Iringa inaitwa IFCU na chama cha wakulima kutoka Madibira wameingiza mbolea ya urea kupitia mfumo huu. Ni wazi kwamba hawa wanachama wao watapanda mbolea kwa bei ya chini ya bei elekezi ambayo tutaitangaza. Kwa hiyo mimi niwakaribishe sana kwenye hili na pia nihakikishe kwamba tuna azma yetu kwamba mbolea inapatikana kwa wakati, kwa ubora na kwa bei nzuri.
Mtazamaji, hususani wewe mkulima ambaye unalima, na kama ambavyo unazidi kusisitizwa kwamba kilimo chenye tija tumia mbolea, na mkurugenzi mkuu hapa, mkurugenzi anathibitisha kwamba mbolea ipo ya kutosha na imekwisha ingia. Basi anatoa wito kwa wewe mkulima uweze basi kuhakikisha kwamba unaipata hiyo mbolea na unaweza kulima kwa tija. Na hii basi unaweza ukaangalia mpenzi mtazamaji kwamba ni aina ya uongozi ambao umejidhatiti kuweza kusaidia katika eneo lake. Kila taasisi tunaamini kwamba ina eneo lake. TFRA eneo lao ni mbolea na wanaliweza, na jinsi ambavyo wanahamasisha wakulima ni unaweza ukaona jinsi gani ambavyo wanaweza kweli kweli. Basi hebu kidogo tuzungumzie kuhusiana na masuala mazima ya changamoto. Tunaamini kabisa mnapokuwa mnapambana kuhakikisha kutoa huduma bora kwa Watanzania, changamoto hazikosekani. Tuambie changamoto ni zipi?
Asante ndugu mtangazaji. Changamoto tulizonazo, kwanza kwa sasa kuna wasambazaji bado hawajaenea nchi nzima, hilo ni changamoto. Alafu pia kuna wale ambao wanauza mbolea kwa kuto kufuata utaratibu, kwa maana uhifadhi na utunzaji wao sio mzuri, ambao unapoteza ubora wa mbolea. Lakini hata hivyo tunaendelea kutoa elimu ili wafuate masharti na kanuni na taratibu za uuzaji na utunzaji wa mbolea. Lakini changamoto ambayo imejitokeza kwa nyakati hizi, kuna bidhaa moja ambayo imesajiliwa na mkemia mkuu inaitwa Super Grow. Hii imekuwa ni changamoto. Wale mawakala wa huyo mwingizaji, ni bidhaa inayotoka nje ya nchi, wameenda huko kwenye mikoani, vijijini, wanasema kwamba hii ni mbolea, lakini kama mamlaka hatuitambui kwa sababu hatujaisajili kama mbolea au kisaidizi cha mbolea. Kwa hiyo nitumie azma hii, nitumie nafasi hii kusisitiza au kukaza kwamba Super Grow kwa sasa Mamlaka haitambui kuwa ni mbolea. Kwa hiyo ni marufuku kusambaza, kuhamasisha au kuuza Super Grow kama mbolea, japo kuwa wanaweza kauza kama alivyosajili, kama mkemia mkuu alivyoisajili kama bidhaa ya ujumla kwa matumizi mengine ya nyumbani kama, lakini sio kama bidhaa kama pembejeo. Na kwa mantiki hiyo naagiza kwamba hii bidhaa isiwepo kwenye maduka ya pembejeo kama ilivyo kwa sasa. Baada ya tangazo hili tumefuata taratibu zote za huyu anaingiza kumsisitiza kwamba asimamishe kwamba hii si mbolea, na kama anataka kuirasimisha kuwa iwe mbolea basi afuate taratibu za usajili ili kwamba mamlaka iweze kuitambua. Tusipofuata hivyo, sio ajabu tukalichafua soko letu, tukachafua mbolea, tukawa sokoni tukaona mbolea ambazo ni feki. Sasa hatupendi hivyo. Kwa yeyote anataka kuuza mbolea lazima kwanza mwenyewe amesajiliwa, na pia na lazima ile mbolea anaouza lazima iwe imesajiliwa, iwe ni mbolea au ni kisaidizi cha mbolea, tunaita fertilizer and fertilizer supplement, lazima vyote viwe vimesajiliwa. Inaweza ikawa ni mbolea sawa, lakini kama haijasajiliwa ni makosa kisheria kuingiza, kusambaza au kuuza au kuhamasisha bidhaa yoyote kusema kwamba ni mbolea wakati haijasajiliwa. Sheria itafuata mkondo wake.